Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu. Mungu muweza wa kila jambo. Kwa baraka na utukufu wake yeye ameweza kutuvusha. Tulipambana sana. Tuliinadi ilani ya CCM. Tulipita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Jasho lingi litutoka. Lakini hatimaye Chama cha Mapinduzi kikashika dola. Na kama mnavyojua ndugu zangu, kata yetu ya Tabata ni miongoni mwa kata ambazo miaka 5 iliyopita ilikuwa iko upinzani. Lakini sasa baada ya jitihada zetu kumwomba Mungu, kata hii imerudi CCM. Sasa ni wajibu wetu sisi wana CCM kuhakikisha yale ambayo tumeyasema kwa wananchi tunakwenda kuyatekeleza. Leo nimepata taarifa kutoka kwa uongozi wa chama kata yetu wakiniambia imeandaliwa tafrija ya shukurani kwa ajili ya kuwashukuru wana CCM wenzetu na wananchi wa Tabata kwa kushinda. Nilitumia muda mwingi kutafakari sana, lakini mwisho nikasema nina kila sababu ya kuja kuungana nanyi kwa ajili ya shukrani. Kwa nini nilitumia muda mwingi kutafakari? Nilitafakari kwa sababu sisi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli, kila tulikopita kuinadi ilani ya CCM, kila tulikopita na kuziona shida za wananchi, tulisema tutaisimamia ilani na tutatatua hizo changamoto na shida walizokuwa nazo wananchi. Sisi kwenye makata na hata rais nchi nzima. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nikilitafakari ni namna gani tunakwenda kupambana na changamoto hizo. Nataka nikwambieni wana CCM wenzangu na wananchi wa Tabata, yawezekana neno la shukurani kwangu lingechelewa, lakini harakati za kutafuta maendeleo kwenye kata yetu zingekuwa zimeanza. Naomba nitumie fursa hii kuishukuru kamati ya siasa ya kata yetu ya Tabata ikiongozwa na kaka yangu Sudi Kasim Sudi na mtendaji mkuu wa kata yetu baba yangu Haruna Alphonse kwa kuniongoza kuanza hili la shukurani. Nami nitumie fursa hii kuwashukuru wana CCM wenzangu na wananchi, kuwaambia na washukuruni sana. Na washukuruni mimi na chama changu cha Mapinduzi. Lakini liko jambo lazima niseme. Tumeomba ridhaa hii sisi CCM na tukaipata. Na tunakiri miaka 5 iliyopita kata hii ikiwa upinzani hakuna kilichofanyika. Mnakumbuka, na leo kwenye risala hapa nimesomewa, tulikuwa tunahubiri miundombinu pambana nayo, tulikuwa tukihubiri kero za takataka, mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu. CCM oye! Niseme hilo mmenipa ukumbusho, na ni kweli jambo ambalo tulikuwa tukiliahidi. Mimi kama diwani wa Chama cha Mapinduzi ninao wajibu wa kulisimamia hilo kwenye kata yetu. Lakini naomba nitumie nafasi hii nami niwakumbushe viongozi wa chama changu kuanzia ngazi ya kata, matawi hadi mashina, kwamba nyinyi ndio wasimamizi wetu kwenye kutafuta maendeleo. Mtumie nafasi zenu za kwenye chama chetu kutuongoza, kutushauri, lakini pia kutusimamia katika utekelezaji wa ilani. Tutumie muda kwenye vikao vyetu vya chama chetu kutafuta kero za kwenye maeneo yetu, Si mimi tu, tunao wenye viti wa serikali za mitaa. Huko ndiko zinakoanzia kero na changamoto. Ziko zile za jumla tunazozijua ambazo zimesemwa hata kwenye risala hapa. Naomba niwahakikishie tutashughulika nazo. Lakini ziko zile zinazoibuka kila siku, lazima tuzijue, kwa maana wazijue viongozi wetu wa serikali. Lakini mikono ya viongozi wa serikali ni Chama cha Mapinduzi. Tuziseme, tuwaambie viongozi wetu wa serikali, ili sasa na sisi tutumie nafasi yetu ile ya kusimamia utekelezaji wa ilani hii. Muwahoji kwenye vikao, lakini pia mtuhoji kwenye vikao. Tusiwe miongoni mwa watu watakaokuwa wakilalamika mambo kama yaendi. Malalamiko haya tuwaachie wananchi, lakini wewe kama kiongozi wa CCM ukilisikia unalichukua, unalileta, tunalishughulikia. Tusipofanya ili upate nafasi ya kutuhoji kwenye vikao. Na huu ndio mwingiliano kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali. CCM oye! Ndugu zangu, kata yetu ya Tabata ni miongoni mwa kata zile ambazo maendeleo yake yalisimama. Leo hii tunasherehekea kata hii kurudi mikononi mwa CCM. Tunasherehekea ndugu yetu Matulanga kwa kushinda nafasi hii na Chama cha Mapinduzi. Nawaomba sana sana kabisa, msiniache katika jambo hili peke yangu. Tushirikiane kutafuta maendeleo ya watu. Tupeni kero tuzifanyie kazi na tuzipeleke maeneo yanayohusika ili zitatuliwe. Na huu ndio uimara wa chama chetu. Asiyefanya kazi alizotumwa kufanya, basi viongozi wetu wa wilaya, wa kata, mkoa na hata taifa wanao wajibu wa kushughulika na haya. Lakini leo hii tukitumia muda mwingi kulaumiana, hatutaweza kufika. Hatutaweza kufikia matarajio ya watu ambao tuliwaahidi, tuliwaaminisha, tuliinadi ilani ya CCM mbele yao. Naomba nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuruni sana kwa kipindi chote cha uchaguzi. Tulishikamana sana. Mwenyekiti wangu wa kata hapa amesema yako madogo madogo yaliyojitokeza, lakini yale yote sasa yameshafutika. Diwani ni mmoja tu wa kata ya Tabata ambaye anahitaji apewe ushirikiano kwenye kutekeleza majukumu yake. Na mimi naomba niwaambieni ndugu zangu viongozi wa chama ngazi zote, kata na matawi, mimi niko tayari kushirikiana nanyi muda wote, muda na wakati wowote mtakaohisi jambo hili mheshimiwa diwani anapaswa kulitatua, mie niko tayari, kwa sababu hili ndilo niloliomba mimi na chama changu. Sikuomba jengine zaidi ya kutafuta maendeleo ya watu. Sijui tunaelewana? Nawaomba sana mzingatie haya tunayoyasema, kwa sababu ndiyo mustakabali na ufunguo wa 2025. Haya tuliyoyanadi tutayafanya 2025, tunatakiwa twende tukayaonyeshe. Tulisema hili mnaliona, tulisema mifereji mnaiona. Tuna ndugu zetu wale wa mto Msimbazi na mto Tenge. Mheshimiwa Rais kwenye mikutano yake hapa mkoa wa Dar es Salaam alizungumza sana juu ya ujenzi wa kingo za mito, na alisema zimetengwa takriban bilioni 32. Ni wajibu wetu kwenda kuisimamia ilani ya CCM. Jambo hili lifanyike kwa haraka. Nami niwaambie ndugu zangu, tutakwenda kusema, tutakwenda kuonyesha vipengele kwenye ilani yetu, Kwa vile ambavyo vimeahidiwa ili viweze kufanyika. Lakini kwenye ilani ya CCM uko ujenzi wa flyover hapa Tabata. Uongo? Uko mwendo kasi hapa Tabata. Uongo? Haya yote tunahitaji kwenda kuyasimamia. Tupeni ushirikiano ili tuweze kufikia matarajio na utekelezaji wa ilani. Ndugu wenye viti, neno langu leo lilikuwa ni moja tu la kushukuru, lakini niwaambie kazi imeanza rasmi. Kazi ya kuyatafuta maendeleo ya Tabata imeanza rasmi leo hii. Yale yote tutakayoweza kuyafanya kwa wakati tutayafanya, yale yote yanayotakiwa tuyasimamie, tuyafuatilie, tutayafuatilia. Na juzi mtendaji wangu aliniambia haraka tutakaa kikao cha ODC tuainishe yale ambayo yamekuwa changamoto tuliyosema tutashughulikia na mapya. Na nashukuru amenipa mwongozo mzuri sana katika hayo, nami nimemwahidi kwamba tutayafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sana sana kabisa, haya yote yasiwe maneno, haya yote yaende kwa vitendo, lakini kwa ushirikiano wenu nyinyi na si vinginevyo.